Mtazamaji, sasa twakuregesha kule Samburu ambako mwenzetu Kennedy Mureithi alikuwa akitupasha. Na Kennedy, najua mimi tulikutana juzi tofauti na Frida, lakini wana Samburu hatujakutana nao. Wamewapokeaje wanaazimio?
Kwa hivyo sogea karibu jamaa, usicheze mbali, unga robo, twende kazi DJ.
Nyamaza kidogo. Naam, kama tulivyosema kuwa ni siku njema na habari sana Frida Mwaka, ni siku mingi tangu nikusikie. Lofty afadhali tulikuwa naye wiki jana, lakini kama tulivyopata habari sasa hivi ni kuwa kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga amewasili katika kaunti ya Isiolo, uwanja wa ndege, ambapo anatarajiwa baada ya kufika pale watachukua ndege za helikopta ili kuwa na mkutano katika eneo la Baragoi. Baada ya mkutano wa Baragoi ambapo wanatarajiwa kufika pale baada ya dakika 30 hivi, basi watamaliza mkutano huo na kufika katika eneo hili la Wamba ambapo mimi na wenzangu tuko tukiendelea tu kujua ni yapi ambayo yatazungumziwa. Lakini kama tulivyokuwa jana nao katika kaunti ya Isiolo ni kuwa kuna maswala kadha wa kadha ambayo yanastahili kuangaziwa, na kama walivyozungumza jana ni kuwa kuna swala la usalama, na swala la utovu wa usalama haswa katika eneo la Baragoi ni swala ambalo linahitaji kuingiliwa kwa serikali, na huenda pale wakatoa hatima zingine ambazo huenda Raila Odinga akasema atazitekeleza iwapo atashika hatamu za uongozi. Kama jana tulimsikia Raila Odinga akisema iwapo kuna mapigano katika maeneo tofauti tofauti ya mipaka na iwe mapigano katika masuala ya mifugo na malisho na vyakula, basi huenda serikali yake ikachukua hatua kali kali kwa wale ambao watapata kuhusika katika maovu kama hayo. Kwa hivyo Lofty, kama tunavyotarajia ni kuwa Raila Odinga akiandamana na baadhi ya wafuasi ambao wako katika timu yake ya kampeni ya kitaifa watawasili katika eneo hili na kutakuwa na muingiliano ule wa vyama vya Azimio One Kenya, na wote watapewa nafasi ya kuuza sera yao. Swala lingine ambalo linajitokeza katika eneo hili ni swala la masomo, Lofty na Mwaka, na kuna ile kasumba ya wakazi wa eneo hili ambapo hawawapeleki watoto wao shuleni, na ikifika miaka ama msichana akifika miaka 13 basi anaozwa, na kuna wale vijana ambao wanapatia kipaumbele swala la kupeleka mifugo wa wazazi wao malishoni. Kwa hivyo kinara wa Azimio One Kenya na wenzake ambao wanaandamana naye watatilia mkazo swala la masomo kwa vijana na swala kama hilo. Pia Lofty, kabla nikurejeshe, kuna lile swala la chakula. Wengi wa wakazi wa maeneo haya ni wafugaji, kwa hivyo hawana muda mwingi sana wa kupanda vyakula katika shamba zao. Kwa hivyo wengi wanatarajia ama huwa wanangoja chakula kile ambacho kinatolewa kutoka kwa serikali kuu wakiletewa. Kwa hivyo je, kuna suluhisho lipi ambalo serikali ya Azimio One Kenya italeta iwapo watachaguliwa? Kuna masuala kama hayo, huku wakiendelea kunadi sera zao. Tulimwona pia wakimgonga naibu rais William Ruto akisisitiza yeye ni mfisadi. Kwa hivyo kuna masuala haya yatajitokeza na tutakuletea moja kwa moja baada wakifika katika eneo hili. Kwa sasa hivi na kurejesha kwako.
Asante sana mwanahabari wetu Kennedy Mureithi akiwa kule Samburu.